Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena kwenye session zetu za mafundisho tukiwa tunamalizia sehemu yetu ya mwisho ya True Worship in a Philosophical Age, na leo nataka ni conclude kutoka pale ambapo tulikuwa tumeanzia siku za mbeleni, na tumekuwa na wakati mzuri wa kujifunza mambo mengi. Tutachambua ni kipi kinakusaidia, kipi umekielewa, kipi unahitaji kukiatamia ili kizae ndani yako. Na leo ninamalizia kipengele cha mwisho cha True Worship in a Philosophical Age, na nataka nidili kwenye mifumo ambayo ni very tangible na very relevant ambayo tunayo kwenye jamii. Na kama nakumbuka kwenye session ya tatu ya Jumatatu nimeongea sana swala la mifumo, lakini kwenye mifumo wakati naongelea filosofia sana nimeongelea science. Kwa hiyo nataka nikae hapo leo. Nataka nikae hapo leo. Sasa kumbuka nilikwambia kwenye sehemu ya tatu, nilikwambia when God desires worship, he creates a system that will create a true worship, and the people will pass through that system and offer true worship to a God who has created a system. And I passed out through some verses where Christ spoke that we have two ways. We have the narrow path that leads to eternal life, and we have a path that leads to destruction, and that path is huge. Na nikakwambia hizi zote ni system. These are all systems that are created so that the people can pass through these systems. So when God desires worship, he creates a system. Mungu anapotafuta ibada, anatengeneza mfumo ambao unawasaidia wafanya ibada halisi wafanye ibada halisi kutokana na huo mfumo ambao Mungu ameutengeneza. Lakini likewise, ufalme wa giza unapotafuta ibada kupitia miungu, unatengeneza mfumo ambao kupitia huo mfumo watu wataabudu miungu. Yesu alipokuja akaanza kufundisha kwa habari ya toba kwa ajili ya kupokea ufalme wa mbinguni. Na ukumbuke nimekuambia toba ni kutengeneza mfumo fikra ambao unaelekea jambo fulani. Kwa hiyo ninapotengeneza fikra yako kuamini njia fulani, iwe ya Mungu au isiwe ya Mungu, maana yake ninakutubisha kwenye hiyo njia. Na ndio maana kuna muunganiko mkubwa sana kati ya toba na maarifa, toba na ubatizo. Kuna muunganiko mkubwa sana kati ya toba na ubatizo, kwa sababu vitu vyote hivi vinahusisha maarifa yanayotengeneza a certain character and a certain mindset that leads to a certain path. Kwa hiyo Yohana Mbatizaji alipokuwa anafundisha toba kwa ajili ya ondoleo la dhambi, na alipokuwa anabatiza kwa ubatizo wa toba ya ondoleo la dhambi, manake alikuwa anawafundisha watu maarifa ambayo hayo maarifa yalikuwa yanawapa ondoleo la dhambi. Ni tofauti kidogo na Kristo anapotoa sadaka kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Sasa ukumbuke Yohana alikuwa anafundisha, meseji yake ilikuwa inawadirect watu kwa Kristo. Na Kristo Anafunuliwa na kujulikana na wote kama Kristo, sio tu kwa sababu alikuwa anahubiri katikati ya Wayahudi, lakini kwa sababu ya sacrifice ambayo alitoa, ambayo ni ondoleo la dhambi. Kwa hiyo ili uelewe kitu ambacho Kristo anakifanya msalabani, lazima upitie kwenye badiliko la fikra ambalo lilikuwa linahubiriwa na Yohana Mbatizaji, kwa sababu toba ambayo ilikuwa inapatikana katika Yohana Mbatizaji ni toba ya ondoleo la dhambi, ambayo ondoleo la dhambi linakamilishwa na kupatikana kupitia msalaba. Lakini fikra ya ondoleo la dhambi inatengenezwa na muasisi wa njia ya kuja kwa Yesu Kristo ambaye ni Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo ili uelewe vizuri fundisho la toba ambayo inafanya ondoleo la dhambi, ni lazima umfuatilie vizuri Yohana Mbatizaji, kwa sababu ndiye alikuwa amedili na kutengeneza system ya maarifa ambayo inatengeneza fikra ambayo haina guilt consciousness. Yohana anafundisha toba ya ondoleo la dhambi, anatengeneza system, na sio alikuwa anafundisha tu toba, alikuwa anawabatiza watu. Sasa toba ni badiliko la fikra, ni maarifa mapya. Ubatizo ni ile fikra ambayo imebadilishwa kuwa character, kwa sababu unaweza ukawa na fikra ambayo sio character, na ndio maana toba inapokuja inatengeneza conviction. Character inapotengenezwa ni ubatizo. Yohana anapofundisha toba na anabatiza kwa ajili ya ondoleo la dhambi, kwa sababu ubatizo wa Yohana ni kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Kwa maana yake anapoingiza maarifa mapya, watu wanapata awareness. Yohana anaenda mpaka kuwabatiza, kwa maana yake wanapata character ya awareness. Ninapofundisha hapa, kuna mambo ninafundisha ambayo kwa namna moja au nyingine they change your mind. That is repentance because you have gained a certain awareness. Umepata ufahamu mpya, lakini huu ufahamu bado sio character ya kwako. Ufahamu huu unakuwa character unapobatizwa katika huu ufahamu. Kwa hiyo when we teach and you hear and we change your mind, that is one part. Tunapofundisha na unasikia na fikra yako inabadilika, hilo ni eneo la kwanza. Lakini unapokuwa hichi kitu ambacho tumekifundisha, hilo ni eneo la pili ambalo linaitwa ubatizo. Kwa hiyo Yesu Kristo akati anafundisha kwa habari ya toba ya ufalme wa mbinguni, toba ya kupokea ufalme wa mbinguni ilikuwa imeambatana na namna ya ubatizo, kwa sababu alipofundisha toba kwa kupokea ufalme wa mbinguni, alikuwa anawapa watu awareness ya kwamba kuna kitu kinaitwa ufalme wa mbinguni na kipo namna moja, mbili, tatu. Kwa hiyo watu cha kwanza wanapata awareness, lakini toba ya Kristo iliambatana na ubatizo. Yohana anaainisha ubatizo ambao unaambatana na badiliko la kifikra kwa ajili ya kupokea ufalme wa mbinguni. Na Yohana anasema mimi ninawabatiza ninyi kwa maji, lakini yupo ambaye anakuja nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, yeye atawabatiza katika roho na katika moto. Kwa hiyo maana yake ukiangalia toba ya ufalme wa mbinguni inaambatana na namna ya ubatizo ambao ni wa roho na moto. Ukiangalia toba ya ondoleo la dhambi inaambatana na namna ya ubatizo ambao ni ubatizo wa maji. Kwa hiyo kuna muunganiko mkubwa kati ya toba na ubatizo, kwa sababu toba inaamsha, inakupa fikra mpya, inabadilisha namna yako ya ufikiri, lakini ubatizo inakupa karakta ya namna unavyofikiri. Kwa mfano, tunapofundisha kwa habari ya kufufua wafu, watu wengi wanaamini kwamba Yesu anafufua wafu kwa sababu wanamwamini Yesu na wanaamini kwamba wana mamlaka ya kufufua wafu. Wengi tunaamini hivyo katika jina la Yesu, lakini hatuna karakta ambayo inafufua wafu.
Kwa hiyo imani ambayo tunayo ni toba, kwa sababu fikra yetu imebadilishwa. Lakini tunapobatizwa katika toba tuliyoipokea, manake tunakuwa na karakta ya kitu ambacho tunakiamini. Kwa mfano mwingine, Yesu ni nuru imtiayo nuru kila mtu. Na ukiwafuata watu ambao wameamini, Yesu alishasema kwenye maandiko kwamba ninyi ni nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo yoyote anayefundishwa kwa habari ya kumfuata Yesu Kristo lazima aambiwe kwamba wewe ni nuru. Na uhalisia ni kwamba yoyote ambaye anamfuata Yesu ni nuru. Lakini mtu anapoambiwa mara ya kwanza kwamba wewe ni nuru, manake huyu mtu anapata awareness, anabadilishwa fikra yake kwamba mimi ni nuru. Lakini huyu mtu kuwa nuru ni mpaka abatizwe kwa hayo maarifa. Kwa manake lazima aibebe karakta ya nuru. Sasa hiyo sio toba, hiyo ni ubatizo wa ile toba ambayo uliipokea. Jesus is not a healer. Jesus is healing itself. God is not a lover. God is love itself. Jesus is not filled with light. Jesus is light itself. Jesus is not only filled with the Spirit, he is the Spirit itself. Now, nikija kukwambia kwamba unapompokea Yesu Kristo, unaungana roho pamoja na Kristo. Nimekupa awareness. Na maana hata ninapokupa awareness kuna kuwaga na struggle ya kuexercise utaua, kwa sababu wewe sio hicho kitu. Toba uliyoipokea imebadilisha fikra yako kuelewa hicho kitu ninachokwambia, lakini huna ubatizo ambao umetengeneza character ya wewe kuwa hicho kitu. Kwa mfano kwenye healing ministry, wengi wetu we are doing healing but we are not healing. Wengi wetu tunafanya uponyaji, lakini sisi sio uponyaji. Kwa maana akili zetu zimebadilishwa kuelewa njia, lakini hazijawa njia. We don't have the character of the path. Na ndio maana tukihubiri kwa habari ya kuwa supernatural, ya kuwa new creation, kuna maeneo mawili, kuna eneo la toba na kuna eneo la ubatizo. Yoyote aliye ndani ya Kristo ni kiumbe kipya. Hiyo ni awareness ambayo unatakiwa uwe nayo, kwa sababu ndiyo toba ambayo inabadilisha fikra yako. Lakini unapobatizwa kama kiumbe kipya, manake umekuwa na character ya kiumbe kipya. You don't have to confess that I'm a new creation for things to happen. No, no, no. You are this new creation. Lakini unapopewa ufahamu kupitia toba, unakuwa new creation katika badiliko la fikra, lakini sio katika creation of character, sio katika kutengeneza utu wa ndani. Na maana ukakiri mimi ni kiumbe kipya, dhambi haipo ndani yangu, na ukatenda dhambi. Na sometimes kwa kutokuelewa kanuni tukaja tuka neutralize kwamba mwana wa Mungu anafanya makosa na anatenda kazi. Tume neutralize kwa sababu kuna kanuni hatujaielewa. Unapopokea awareness, hujapokea character. Ubatizo, ambao ubatizo ndo unampa mtu access ya kuwa kile kitu ambacho anakiamini. Unaweza ukaamini kwenye mfumo, lakini wewe sio mfumo. Ubatizo haukufanyi uamini kwenye mfumo. Ubatizo unakufanya wewe kuwa mfumo. So when we speak about healing, we are not speaking about you having the power of healing. We are speaking about you becoming healing. When we speak about loving one another, we are not speaking about you being a lover and acting on love. We are speaking about you being love. Na ndio maandiko yanavyosema Mungu ni pendo. Kwa hiyo in the baptism of love you become love, but in the repentance of love you recognize that being love, loving is being love. Katika ubatizo wa upendo unakuwa upendo, lakini katika toba ya kuelewa upendo unajua kwamba kuwa na upendo ni kuwa pendo. Na mara nyingi utakapojua kwamba kuwa na upendo ni kuwa pendo, sio kwamba utakuwa umekuwa pendo mpaka ubatizo utakapoachiliwa katika roho yako. Now, All of those things are very much important, kwa sababu ni systems ambazo zina guide vitu vya kiroho kuwa halisi. Sasa kumbuka, nina deal na true worship in a philosophical age, na kuna mambo mengi ambayo bado hayana majibu, na ndio maana sometimes tunaweza tukashindwa tuguse kipi tuache kipi, lakini kwa kadri neema ya Mungu inatusaidia, kila kitu ambacho tunakifundisha you have to hold it na ukifanyie kazi katika Kristo Yesu. So Mungu anapotengeneza ibada, nikakwambia anatengeneza mfumo ambao mfumo unakuja kwanza kwa badiliko la fikra, toba, alafu kitu cha pili Mungu anaachia ubatizo. Kwa unapoangalia mfumo wa Mungu kuna mambo mawili, kuna repentance na kuna baptism. Unapoangalia mfumo wa Mungu kuna toba, alafu pia kuna ubatizo. Toba inamfanya mtu aijue njia, afundishwe njia, afundishwe kweli yote, sio kwa kuwa kweli, kwa kuijua kwamba kweli inatakiwa iendaje. Lakini ukija kwenye ubatizo, mtu anafanywa kuwa hiyo njia. When you come to baptism, a person is made to become that way. Now, ni procedure ambayo inafanyika katika ufalme wa mbinguni na ni procedure ambayo inafanyika katika ufalme wa dunia. Ni procedure ambayo inafanyika katika ufalme wa nuru na ni procedure ambayo inafanyika katika ufalme wa giza. Fungua na mimi kitabu cha Wathesalonike wa pili. Wathesalonike wa pili sura ya pili. Wathesalonike wa pili sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, basi ndugu, tunakusihini kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msisitushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Tatu, mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuwa kwanza ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Let no man deceive you by any means, for that day shall not come except there come a falling away first, and that man of sin be revealed, the son of perdition. Nne, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Who opposeth and exalteth himself above that is called God, or that is worshipped, so that he as God sitteth in the temple of God, showing himself that he is God. So Paulo anawaandikia Wathesalonike, anasema jamani, mtu yoyote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuwa kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Kwenye Biblia ya Kiingereza anasema, let no man deceive you by any means, for that day shall not come except there come a falling away first, and that man of sin be revealed, the son of perdition. Paulo anaongea kwa habari ya kuja kwa Yesu Kristo, ambaye anasema ni siku ya Bwana. Na Paulo anasema watu wengi duniani wanaweza wakaja kwa deception kwenu, wakiwa wanajaribu kuambia kwamba Yesu Kristo amekwisha kuja. Anasema let no man deceive you, kwamba Yesu ameshakuja, msije mkadanganya hata kwa waraka wetu.
Kwamba ameshakwisha, siku ya Bwana tayari imekwisha kufika. Let no man deceive you. Na ni kitu muhimu sana Paulo ambacho anaongea, kwa sababu analiandaa kanisa kwenye kalenda ambayo inatakiwa kuwapo. Kwa hiyo anachoambia, anajaribu kuonyesha kwamba siku ya Bwana haijaja, alafu amesema na vitu ambavyo vinatakiwa vitokee kwanza kabla siku ya Bwana haijafika. Kwa anawaambia do not get yourself comfortable kwamba siku ya Bwana tayari imekwisha kuwapo, kwa sababu hiyo siku haiji kwanza mpaka kuna kitu moja, mbili, tatu kimetokea. Sasa Paulo hawezi akasema hivi kama kulikuwa hakuna hoja ambazo vividly zinaongea kwamba Bwana amekwisha kuwepo au Bwana amekwisha kurudi. Na Paulo anachopingana nacho hapa ni mifumo ya fikra, ambayo mifumo ya fikra haimpeleki mtu kwenye kweli halisi, haimpeleki mtu kwenye kweli yote. Na ukumbuke kwenye session ya kwanza na ya pili nilisisitiza sana, nikakwambia uabudu halisi hauji kwa sababu mtu ametetemeka mbele za Bwana. Uabudu halisi hauji kwa sababu mtu amelia mbele za Bwana. Uabudu halisi hauji kwa sababu mtu amemwamini sana Bwana. Uabudu halisi hauji kwa sababu mtu ana bidii sana katika Bwana. No, uabudu halisi unakuja kwa sababu mtu amepata maarifa sahihi, amepata kweli sahihi. Kwenye session ya tatu nikakwambia kwamba kuna muunganiko mkubwa kati ya ibada halisi na ujuzi wa kweli. Kwa hiyo haina explanation katika ulimwengu wa roho, haina discussion katika ulimwengu wa roho. Hakuna controversy hapo. Hiyo kitu imekaa kwamba ibada halisi inaambatana na kweli halisi. Ibada isiyo halisi inaambatana na kweli isiyo halisi. Na inajulikana ibada halisi inaenda kwa Mungu aliye hai. Ndio maana maandiko yanasema kwenye kitabu cha Yakobo, yoyote aliyo makamilifu, hekima yoyote iliyo kamili, yoyote aliyo makamilifu yatokayo juu, mjue kwamba yanatoka kwa Baba wa mianga. Kwa kweli yoyote inayokuja ambayo ni kamili inatoka kwa Baba wa mianga. Kweli yoyote inayokuja isiyo kamili, kuna sehemu inatoka. Na nikakwambia mtu ambapo anashindwa kutembea kwenye kweli yote na moyo wake unapofanya makosa kwenye kufanya interpretation ya kweli, manake moyo wake ameupeleka kwenye ibada ya miungu bila yeye kujua. Kwa sababu hakuna moyo ambao unabaki una hang katika ulimwengu wa roho. Paulo anasema mtu yoyote asiwadanganye kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo, kwa sababu kulikuwepo na mfumo ambao unasema kwamba siku ya Bwana tayari imekwisha kuwapo. Na nadhani kundi mojawapo ambalo limesumbua kwenye rise ya kanisa kipindi cha early church, kanisa la mwanzo, walikuwa ni Gnostics. Kikundi kinaitwa Gnostics ambacho kilikuwa kinasema chenyewe kina mafundisho ya siri ya Kristo. Na trust me, ukiangalia gospel kubwa kwenye interpretation ya parables na revelation katika 21st century imebebwa na philosophical idea ya Gnostics. Na ndio maana sometimes kwa ukija kwenye kuchunguza kwa kina kwenye baadhi ya mafundisho ya kanisa, kuna Wakristo ambao wanamwamini Kristo sasa na wanasema Kristo tayari amekwisha kuja kwa sababu alishafunuliwa tayari, we are waiting for nothing. Ni kitu ambacho Paulo amedili nacho tangia mwanzo. Sasa sipingani na wewe, lakini najaribu kukuonyesha mfumo jinsi ambavyo umekaa kutoka mwanzo. Kitu ambacho ukisema Kristo amekwisha kuja, kwa sasa hivi tupo mbinguni, it's okay. Kwamba tayari tupo mbinguni kwa sasa, it's okay. Najaribu kuonyesha kitu gani kimekufanya ufikiri jinsi ambavyo unafikiri. Na Paulo anatuonyesha jambo gani kwenye maandiko. Anasema hivi, mtu yoyote asiwaambie kwamba siku ya Bwana tayari imekuwapo. Let no man deceive you that the day of the Lord has already happened. Let no man deceive you. Alafu anakuja anasema kwamba ukienda kwenye ule mstari wa tatu anasema mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji isipokuwa kwanza ule ukengeufu akafunuliwa mtu yule wa kuasi, mwana wa uharibifu. Anasema kwanza hiyo siku ya Bwana haitakuja. Kitakachotangulia kwanza ni uharibifu, na mpaka mwana wa uharibifu afunuliwe ndipo hiyo siku itakapokuja.
Sasa ukumbuke Paulo ameongea maneno miaka mingi iliyopita, zaidi ya miaka 1500 iliyopita. Paulo ameongea haya maneno, na mpaka leo kama Wakristo tunahubiri siku ya Bwana ya Kristo kuja na sisi kukusanyika mbele zake katika utukufu. Kwa hiyo maana yake Paulo alichosema hakijatimia bado, na bado tunasubiria kufunuliwa kwa mwana wa kuasi, son of perdition, ambapo Paulo amesema haitakuja kwanza mpaka ukengeufu akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, akafunuliwa, that he may be revealed. Na nimekuambia hivi, kitu chochote kinapotaka kufunuliwa, maanake amesema mpaka afunuliwe mwana wa kuasi, maanake hii ni entity ya kiroho ambayo inataka ifunuliwe katika mwili. Kwa maanake hii entity haiwezi kafunuliwa mpaka imetengeneza mfumo ambao mfumo utaisaidia entity ifunuliwe katika mwili. Kwa hiyo maana yake ukengeufu ni kwamba haujafunuliwa katika character, lakini ukengeufu umetengeneza system ya repentance. Follow me closely. Ukengeufu, Paulo anasema hivi, maana haiji usipokuwa kwanza ukengeufu akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Na nikakwambia kitu chochote, divine entity yoyote ya kiroho haifunuliwi mpaka imetengeneza mfumo, imetengeneza system. Kabla haijatengeneza system haiwezi kafunuliwa. Na hichi kitu ufalme wa giza ambacho inatumia haijakitoa kwake, imetumia mfumo wa Mungu. Yesu Kristo wakati ulipokuwa mkamilifu, when the time was fulfilled, Christ was revealed. Muda ulipokamilika Yesu Kristo alifunuliwa. Sio kwamba Yesu Kristo hakuwepo. Yesu Kristo alikuwepo since the beginning of the world. Alikuwepo kabla ya ulimwengu kufanywa. Lakini kufunuliwa kwa Yesu Kristo kulihitaji mfumo ambao utamsaidia Yesu Kristo afunuliwe. Yesu akamtengeneza Musa, akaachia ufunuo ndani yake. Musa akatengeneza hekalu, akaelezea kwa habari ya sadaka za wanyama. Yesu alikuwa anafanya nini? Alikuwa anatengeneza fikra za wale watu ambao wanataka wampokee katika ufunuo, ili atakapofunuliwa katika ufunuo wake watu waweze kujua kwamba hichi kitu chote ambacho tulikuwa tumetengenezwa fikra zetu kujua siku zote kilikuwa kinamlenga Kristo. Alipolitenga taifa, akalipa maarifa, akalipa mausia, akalipa oracles. Na hilo taifa lilipopata mausia ya Bwana likawa linatembea na hayo mausia, likatembea na Torati, likatembea na manabii. Manabii wote na Torati yote imeandika kwa habari ya mtu mmoja, nani? Kristo. Kwa sababu ilikuwa ni mfumo ambao Yesu amechagua kwamba kupitia huu mfumo wa Torati nitafunuliwa. Kupitia Torati mimi ni kimvuli cha hiyo Torati. Kupitia hiyo Torati itakuwa ni kiongozi na itakuwa ni mkufunzi wa kuwaleta mataifa na wana wa Israeli kuja kwangu. Ni mkufunzi, ni system ambayo alikuwa ameiweka kwa ajili ya kufunuliwa. Kwa hiyo Paulo anaposema mpaka atakapofunuliwa mwana wa kuasi, anaongelea kitu ambacho tayari kina reality, kina entity yake na kinajitambua kwamba kipo. Rudia vizuri fundisho la incarnation utaelewa. Kinajitambua kwamba kipo, ila hicho kitu hakiwezi kikafunuliwa kwanza mpaka mfumo ambao utasapoti kufunuliwa kwa hicho kitu huo umetengenezeka. Sasa Paulo anasema jamani, Yesu Kristo hatakuja mpaka mfumo wa uharibifu, mpaka mfumo wa uasi umetengenezeka, kwa sababu mfumo wa uasi kazi yake ni kumfunua mwana wa uasi. Mfumo wa haki na utakatifu kazi yake ni kumfunua mwana wa utakatifu, Kristo Yesu. Na kuna mfumo mwingine ambao unatengenezeka duniani, ni mfumo wa uasi kwa ajili ya mwana wa uasi. Kuna mfumo wa Mungu kwa ajili ya mwana wa Mungu. There is a system of God for the son of God. There is a system of darkness for the son of perdition. Na Paulo anauita huo mfumo kwenye Wathesalonike sura ya 2 mstari wa 3.
Anasema ukengeufu, akafunuliwa mtu yule wa kuasi. Sasa huyu mtu anachokuja, anakuja kufunuliwa kwenye mfumo. Mpaka mtu anakuja kufunuliwa kwenye mfumo, manake mfumo umekamilika. Mpaka Yesu Kristo anakuja kufunuliwa kama mwana wa Mungu, kulikuwepo na manabii wengi ambao walikuwa wanapigania ufunuo wa Yesu Kristo. Anasema na manabii walipotabiri wakazitafuta tafuta hizi siku kwamba zinatokea siku gani. Walikuwa ni watu ambao wapo devoted kwenye huo mfumo ambao ameutengeneza. Japokuwa yeye ambaye alikuwa anatengeneza mfumo alikuwa hajafunuliwa bado kwenye mfumo, mpaka mfumo utakapokamilika kiasi kwamba unamruhusu yule ambaye anatengenezewa mfumo afunuliwe. Vivyo hivyo katika ufalme wa giza kuna mfumo unatengenezwa, na huo mfumo unaitwa mfumo wa ukengeufu, ambapo mfumo wa ukengeufu unapotengenezwa kazi yake ni moja tu, inataka imfunue yule mwana wa ukengeufu, son of perdition, mwana wa uasi. Kwa hiyo kama kuna mfumo wa righteousness ulitengenezwa kwa ajili ya kuwafanya watu wawe haki mbele za Bwana, na kuna mfumo wa uasi ambao unatengenezwa, manake unawatengeneza watu wawe waasi mbele za Bwana. Kama kuna mfumo umetengenezwa wa kuwafanya watu wawe nuru mbele za Bwana, kuna mfumo unatengenezwa ambao unawafanya watu wawe giza mbele za Bwana. Lakini haya mambo yote hayawezi yakatokea bila mifumo. Sasa Paulo anatuonyesha kitu, anasema siku ya Bwana haiji mpaka uwepo kwanza mfumo. Mfumo ni mfumo wa ukengeufu, na watoto wa Mungu watakuwa wanaishi ndani ya huo mfumo. Japokuwa wana wa Mungu wa kweli ambao wanaijua kweli halisi wanatakiwa kuwepo ndani ya huo mfumo, lakini wakiwa na mfumo mwingine, kwa sababu hawajatoka duniani bado, bado wapo duniani. Na maana kichwa chetu cha somo kinasema True Worship in a Philosophical Age. Kwa maana tunaitafuta halisi ya ibada katika zama ambazo kuna mfumo ambao hauruhusu ibada halisi ifanyike, na huu mfumo ni wa kuasi kwa ajili ya kumfunua mwana wa uasi. Sasa angalia mstari wa 4. Angalia mstari wa 4. Maandiko yanasema yule mpingamizi ajinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kwa kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Anasema who opposeth and exalteth himself above all that is called God. Kwa hiyo mfumo unapotengenezwa, tunaye mfumo unatengenezwa kwa ajili ya mwana wa uasi, na mwana wa uasi kazi yake ni kupinga kila kitu kinachojiita Mungu. Mfumo wa uasi unatengeneza mindset ambayo haikubali kwamba Mungu yupo, kwa sababu mwana wa uasi atakapofunuliwa, yeye atapinga kila kitu kinachojiita Mungu na kinachoabudiwa kwa yeye kujiita Mungu. Kwa hiyo kabla hajafunuliwa, anahakikisha kwamba ameua mfumo wote ambao unawaambia watu kwamba there is a God that must be worshipped. Anapotengeneza mfumo wake, anahakikisha kwamba ametengeneza mfumo ambao unaua ibada. Sio tu inaua ibada halisi, huo mfumo unaua kabisa tegemezi la mwanadamu ya kwamba there is God. Na maana maandiko yanasema kila yule mpingamizi ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa. Kwa chochote kinachoabudiwa au chochote kinachojiita Mungu, yeye ndicho ambacho anapingana nacho. Yoyote ambaye anaabudu kitu chochote, haijalishi unaabudu mizimu, haijalishi unaabudu miungu ya mababu, haijalishi, ili mradi tu unafanya ibada, iwe ya kipepo au ibada iwe ya kweli, as long as you worship, anapingana na mfumo wowote wa ibada, lakini anapingana na chochote kinachoitwa Mungu. Sasa let me help you to explain these things katika vitu ambavyo ni very relevant.
Cha kwanza anapingana na chochote kinachoitwa Mungu na chochote kinachoabudiwa. Kwa hiyo maana yake mfumo wa uasi unapotengenezwa, cha kwanza mfumo wa uasi unawinda ibada. Ibada yoyote, ibada yoyote, ibada ya miungu na ibada ya Mungu. Na nitakuelekeza kwa nini napingana na ibada ya miungu kwa namna ya ibada. Japokuwa naye mwenyewe atajiinua kama Mungu, kwa hiyo mwenyewe anatafuta ibada. Lakini anapotafuta ibada, hatafuti ibada kwa namna ya kuabudiwa kwa jinsi tunavyojua kuabudu, kwamba there is only one God and we worship him. No, no, no. Hajiinui kwa namna hiyo. Anaua chochote kwamba there is God in heaven, anakuambia there is no heaven, there is no God. Tunapodili na miungu ya mababu na vile vitu ambavyo mababu zetu walikuwa wanafanya kwenye uganga ambavyo Christians tunadili navyo kwa in opposition. Yeye akija hapigi tu Wakristo, anapiga Wakristo kwenye sehemu ambao anamwabudu Mungu wao, anapiga waganga wa kienyeji kwenye miungu yao, anapiga watoto wanaoabudu mizimu, chochote ambacho kinaabudiwa. Mwana wa uasi anapofunuliwa anapiga huko kote. Hataki chochote kinachohusiana na ibada na chochote kinachojiita Mungu. Hataki hicho kitu, anapingana nacho. Kwa hiyo maana yake anapokuwa anatengeneza mfumo, anatengeneza mfumo kiasi kwamba product zake zote ambazo zitakuwa zinatoka kwenye mfumo zitakuwa na mindset that there is no God. Product zake zote zitakuwa zinatoka zitakuwa zinajua hakuna kitu kinaitwa Mungu, kwa sababu hawezi akafunuliwa mpaka ametengeneza mfumo. Na tunaposema kwamba kuna nabii wa uongo, nabii wa uongo anatoka kwenye mfumo. Kuna kitu atakuwa anakihubiri ulimwenguni, kuna jambo atakuwa analisema ulimwenguni ambalo linatengeneza mindset. Maandiko yanatuambia mwana wa uasi anapingana jambo lolote linaloitwa Mungu na chochote ambacho kinaabudiwa, na atakachofanya ataingia kwenye hekalu la Mungu na kujifanya yeye ni Mungu. Yule mpingamizi ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu. Angalia, juu ya kila kiitwacho Mungu. Yeye ni mpingamizi, hapingani na Mungu wa Kristo, hapingani tu na Mungu wa Waislamu, hapingani tu na Mungu wa Wahindu, hapingani tu na Mungu wa Wabudha, hapingani tu na miungu ya wapagani. No, no, no. Kila kiitwacho Mungu. Maike anachotake advantage. Wanadamu wote wana imani kwa Mungu wa majina tofauti tofauti. Yeye anachokuja haangalii jina la Mungu wako, anapingana na chochote kinachoitwa Mungu. Kwa hiyo akienda kwa Waislamu anapingana na Allah. Akienda kwa Kristo anapingana na Yesu Kristo, anapingana na Mungu katika Yesu Kristo. Akienda kwa Budha anapingana na jina la Mungu wao. Akienda kwa Wahindu anapingana na jina la Mungu wao. Kila kiitwacho Mungu yeye anapinga. Akienda kwa mataifa mbali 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 ambao wana mifumo yao ya ibada, wana ancient kind of worship, anapingana na hiyo mifumo. Chochote kinachoitwa Mungu, haijalishi ni Mungu katika Yesu Kristo, haijalishi ni Mungu katika Krishna, haijalishi ni Mungu katika Buddhism, haijalishi ni Mungu katika Islamic, anachokuja yeye, chochote ambacho kinaabudiwa na chochote kinachojifanya kwamba ni Mungu anapingana nacho. Kwa hiyo mtu anapokuja atapingana na Waislamu kwa jinsi ambavyo wanamwabudu Mungu wao na maarifa yao katika Mungu wao. Atakapokuja kwa Kristo atapingana na Wakristo kwa jinsi ambavyo wanamwabudu Mungu wao katika dini yao. Akienda kwa Wahindu atapingana na Mungu wao kwa jinsi yeye anadili na Mungu tu, ili mradi kuna kitu kinajiita Mungu. Anapoingia chochote kinachojiita Mungu anapingana nacho. Na ukumbuke Wakristo mpaka sasa hivi tuna kazi ya kumuintroduce Kristo kama Mungu katika mwili. We have a work to introduce Christ as God in flesh. Na mpaka sasa hivi watu wengi wameamini katika Christian religion, lakini hawajaamini katika Christian doctrine. Wamechukua Christian katika dini, hawajachukua Christian katika spirituality. Maanake kuna kazi pia ipo hata katikati ya wale ambao wameamini, watengenezwe katika elimu ya Kristo. Lakini hapo hapo kuna mfumo wa uasi ambao mfumo wa uasi haupingani tu na kile mnachoamini, unapingana na kwa nini mnaamini katika Mungu. Haupingani tu kwa nini mnasema Yesu ni Kristo, unapingana kusema kwamba there is no God. Na haupingani tu na Wakristo, huu mfumo unapigana na ulimwengu wote.
Yeyote ambaye anainuka kusema kwamba there is God, awe Mungu wa babu yake, awe Mungu wa mjomba wake, awe iwe ni miungu aliyorithi, tunasema the gods of Egypt, kuna miungu ya Egypt. Huyu mpinga Kristo, huyu son of perdition atakapoinuka anakuja with every kind of theory, with every kind of concept kusema kwamba there is no ancient god of Egypt. Kwa hiyo sio tu kwa habari ya ibada halisi inayopatikana katika Yesu Kristo, ni kwa habari ya tumaini kwa yeyote anayeamini kwamba there is God somewhere. Son of perdition. Na anatengeneza mfumo wake, ana create a path, anatengeneza system ambaye anahakikisha watu wote ambao anazaliwa kwenye hiyo system, they won't appreciate God, they won't appreciate gods. Watakuwa hawana awareness kwa habari ya miungu, watakuwa hawana awareness kwa habari ya Mungu. Anajiinua kwa kila kitu kinachojiita Mungu ama kwa ibada. Kwa hiyo hata unaabudu kitu ambacho ukijui, hata katika hicho anajiinua kwa hicho. Unafanya ibada ya Mungu ambaye humjui, hata katika hicho hataki ibada, hataki chochote kinachojiita Mungu, anajiinua kwenye hiyo mifumo yote. Na ukumbuke watu wote wakiset kitu kwa Kristo ni mfumo, Waislamu ni mfumo, Wahindu ni mfumo, Wapagani ni mfumo. Hao wote kuna miungu yao wanaabudu, kuna miungu yao wanaijua, kuna mungu wao wanaomwabudu. Akija yeye angalii dhehebu, angalii dini, anapindua meza zote, as long as unaliitia tu jina la Mungu kwa kujua au kwa kutokujua. Kuna wale watu katika Matendo ya Mitume walikuwa wanamwabudu Mungu asiyejulikana. Walipoenda kuhubiri mitume wakasema, kuna Mungu anayejulikana ambaye ni Yesu Kristo ambaye amejifunua katika mwili, tunahubiri habari zake. Sasa anapokuja anatengeneza mfumo wa mwana wa kuasi hata kwa Mungu asiyejulikana. Tena hao wa Mungu asiyejulikana ndo anawachinja kabisa, anawatupilia mbali, kwa sababu ni mfumo ambao anatengeneza. Sasa akitengeneza mfumo, manake anatengeneza watu, kwa sababu watu wanatengenezwaga kupitia mifumo. Na huyu mtu anajiinua kwenye kila kitu ambacho kinaitwa Mungu. Now listen to me carefully. Kwa nini niliongelea sana science kwenye session iliyopita? Kwa sababu mpaka sasa ukifanya utafiti kwenye prophetic science ni kitu pekee kwenye kina chake na kwa ajenda yake. It doesn't believe that there is God. Haiamini kwamba yupo Mungu. Ndio maana science na philosophy zinapoungana zinaleta majibu ya ulimwengu. Now, hazileti majibu kwa ajili ya kusolve problems. Zinaleta majibu kwa sababu zina vision na mission, ambao one of the mission is there is no God. So inatengeneza watu ambao ndani yake wakikaa na kuamini kwamba there is no God, kwa sababu yale majibu waliokuwa wanafikiri wanasubiria yanatokana na Mungu yamekuwa provided na mfumo uliotengenezeka. Na haijalishi unajua haujui, mfumo unapokuja kuattack eneo fulani, una attack watu wote, wakubwa na wadogo, wazee na vijana, wanawake na wanaume, maskini kwa tajiri, wote wanajikuta ndani ya mfumo. Mfumo haunaga msalia mtu, mfumo haunaga samehe. Unapoingia mfumo umeingia. When you are not out of that box, you are in that box. Kitu ambacho science inatengeneza, na one of the roots of science ni kwamba there is no God. Now let me explain this to you. Let me explain this to you. Mkristo ana answering authority, ana sehemu ambayo anajibu. A Christian is not an autonomous believer. A Christian is submissive unto the God that is called Yahweh, the God of Israel. Yoyote ambaye yupo kwenye imani ya Kikristo sio autonomous. Yoyote aliyo kwenye imani ya Kikristo ni mtu ambaye ana sehemu ya kujibu kwenye kila kitu ambacho anakifanya.
Ana sehemu ya reference kwenye kila jambo ambalo analifanya. Anapopata ufunuo hauiti idea. Anapopata ufunuo anajua ni katika Roho Mtakatifu nimepata nilichopata. Anaposonga mbele anajua si kwa nguvu zangu, ni katika Kristo Yesu ninasonga mbele, ni katika Mungu ambaye huyu Mungu ni Mungu ambaye ninajibu kwake. Science is autonomous. Nobody ni autonomous kwa namna kwamba hakuna governing power ambayo ina govern vitu vyake vinavyoenenda katika mwili. A Christian ana submission area, ana mentor wake. Tunafundishwa na Kristo. So our mentor is Christ Jesus. So whatever we do on this earth, we have our mentor. We have a submission point. We have a father. We have a reference of everything that we do. Whatever we do, we are not autonomous. Katika ulimwengu wa roho, whatever we do, it has a submission point, and that submission point is called Christ Jesus. Science, it has no submission point. Haina authority ambayo ina govern mambo yake. Chochote kinachofanyika kwao ni autonomous, at least kwa kwao. At least katika ulimwengu wa mwili, they know that they are autonomous. They don't have a certain authority that they submit from. Na ndio maana ukisoma maandiko kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 4 mstari wa 24, anasema hivi, Mungu ni roho na wamwabudu watamwabudu katika. Amemuintroduce Mungu. There is a submission authority. Mtu yote anayetaka kufanya ibada halisi, kuna eneo ambalo anatakiwa submit. Science ni autonomous, haina authority over it, haina governing power. Kwa hiyo chochote kinachopatikana ndani yake hakimu acknowledge Mungu, kwa sababu katika governing power yake it is autonomous. Kwa yoyote anayekuwa kwenye mfumo, maana yake anafundishwa kutokuamini katika Mungu. Na ndio maana kwa wenzetu, ukiwa ni believer of science kweli kweli, you don't have to believe in God. You don't have to believe in God. Na katika siku zinavyoenda, imani katika Mungu inapotea. Sasa nitakuonyesha kwa nini nimesema true worship. Kwa hiyo mpaka nimesema true worship, maanake hata Wakristo wapo inclusive, kwa sababu wamezaliwa kwenye mfumo. By the way, we call it the age of science and technology, without knowing the authority science has. Unaponiita kizazi cha sayansi na teknolojia, science has no reference katika ulimwengu wa roho. Haina submission authority, haina governing authority. It is autonomous, it is free. Japokuwa kwa mtu sasa ambaye sisi ni Wakristo na tumefundishwa principalities na orders zilivyokaa, we know kwamba science ina authority ambayo inaigovern, japokuwa haijui kwamba ina authority ambayo inaigovern. Na ndio maana tunapokuja kuhubiri, kusoma kitabu kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili ile sura ya 10 kuanzia mstari wa 5, anasema tunapingana na kila fikra ambayo tunaisubmit, tunaiteka kila fikra inayopingana na elimu ya Kristo. Kwa kukiwa na fikra ambayo inapingana na elimu ya Kristo, hiyo fikra hata kama haijui kwamba ina governing power katika ulimwengu wa roho, hiyo fikra inakuwa na governing power. Lakini at least kwenye ulimwengu wa mwili, science, it is free. It can do whatever it wants. It is free. Kwa sababu inajua haina reference line katika ulimwengu wa roho. Haina katazo, haina maonyo, haina discipline power. Kwenye Wakristo ambao tupo ndani ya Kristo Yesu, tunajua kwamba Yesu huwa anawarudi wale awapendao, huwa anawarudi. Kwenye science hakuna discipline power kwa sababu it is autonomous. And the age ambayo imekuwa created ni age ambayo imekuwa created ambayo inatengenezwa fikra kwenye mfumo wa science ambao it doesn't believe that there is God. Na nimekuambia mmojawapo ya kitu ambacho kitatokea kabla ya kuja kwa Yesu Kristo, kutoka kwenye kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya pili mstari wa 4, anasema huyo muasi atatengeneza mfumo wa uasi ambao utajiinua kwa kila kitu ambacho kinajiita Mungu, kwa kujifanya yeye kuwa Mungu. Atajiinua kwenye ibada zote. Usije ukashangaa Bill Gates anaongea kwa ujasiri, anasema unajua hawa watu ambao wanafanya ibada tulivyowafungia kipindi cha corona, it should be like this forever. Yani ibada zifungwe kabisa, zisitokee kabisa. Kwanza ni lazima wakusanyike, ni lazima wakusanyike. He knows what he is speaking. Anajua anachokiabudu kwa sababu he is the perfect piece of the system ambayo science imetengeneza. Our children are growing in this system. They are growing in this system. Wazazi tumeshachafuliwa na system, kwa sababu system inapeleka wanadamu wote kuwa waasi. Kuna agenda zake ambazo zinazo, na ndio maana operation level ya gifts of the Holy Spirit inaminywa, kwa sababu kuna majibu yanaonekana kana kwamba tayari yapo na yahitaji intervention ya Roho Mtakatifu. Why? Because it is a system that is made. Now at the peak level of science and its invention is to prove that there is no God. Na maana kama umefuatilia kwenye mambo ya quantum, utajua mpaka wengine wamefikia kusema kwamba we are gods ourselves, there is no God, we are gods ourselves. Na maandiko anajua na ametufundisha kwamba we are gods, but we have a submission point. Na ndio maana maandiko kusema kwenye kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya pili mstari wa 4 anasema atapingana na chochote kinachoitwa Mungu kwa kujifanya Mungu bila kuwa na Mungu wa kusubmit kwake. Ndo maana yake. Na kitu ambacho science inafundisha inner power ya mtu, na inapofundisha inner power ya mtu haimlidi mtu kwenye submission point yoyote. Kwa maana yake inamfundisha mtu kwamba there is no God, but inside you there is a power to be a God. There is a power to be a perfect state. Unapona tunafundishwa sana kwa habari be one with the universe. You are being taught to be a God without having a God. It is a system. Ni mfumo ambao umewekwa. It is a philosophical age where freedom is higher and there is no discipline power ambayo ipo juu ya watu. It is a philosophical age where people get access to the spiritual realities without the direction and without a mentor that is called Jesus Christ. It is the time where people meditate and that they get access to the truth of another realm without a trainer that is called the Word of God, ambaye kupitia yeye kila kitu kilifanywa. One duty ya Christianity ni kuhakikisha kwamba Yesu Kristo anakuwa mentor wa wanadamu wote kuingia katika ulimwengu wa roho. One duty of the gospel is making sure that any person ambaye anataka kuingia katika ulimwengu wa roho, we have a mentor, and that mentor is Jesus Christ. But science does not teach you that. It teaches you to have the things of the deep of the universe without having a mentor that created this universe. Na maana kitu cha kwanza inachofanya ni kuwa imani yote katika Mungu kwenye dini zote. Na ndio maana kipindi cha nyuma, unajua katika kitu ambacho kitakusaidia kwenye safari yako ya wokovu, naongea na Mkristo, kitu ambacho kitakusaidia sana ni kutokudharau mausia. Ni kutokudharau mausia. Wasabato, tangia teknolojia imeanza ku rise up in a higher level, there is a prophecy. Wakasema technology is one of the thing, ni ingredient mojawapo ya siku za mwisho, na mpinga Kristo ataitumia kuingiza ajenda yake. Tukacheka, tukadharau, tukakejeli, na wengine mpaka sasa tunakejeli. Now, the thing is this: you are a product of the system. You are a perfect picture. A perfect picture. A perfect picture of what the system wants. It doesn't believe that there is God. It trains, inachukua. Wote hapa tunasoma kwenye mitaala ya shule.
ambayo asili yake ni Kigiriki huko. Kila tunasema hii imetokana na neno la Kigiriki linaitwa 1 2 3. Na unafikiri kwamba hii ni elimu dunia. Hakuna cha elimu dunia, ni mfumo unakutengeneza. Umetumia miaka yako 20 darasani kusoma vitu ambavyo they don't profit your salvation life. And touching your Bible, you touch it 5 minutes and you're tired. And you think that you are going to heaven. My sister, my brother, it is never like that. Hakuna kinyonge ambacho kitaingia katika mji wa Bwana. There is nothing that is weak. Nothing that is weak that will enter into New Jerusalem. Nothing that is weak. And the New Jerusalem is a great revelation of God. And nobody that is weak can access that kind of revelation. Na maana ukisoma kwa habari za New Jerusalem, malango yote ya New Jerusalem yana lulu. Na ukisoma maana ya lulu Kiyahudi, maana yake lulu maana yake ni intellectual capacity. Because nobody that is not an intellectual in the word of God can enter into New Jerusalem. Why? Because New Jerusalem is a greater revelation of God. 20 years you have been studying the system ambayo ndani yake ukichunguza kwa undani, it teaches you that there is no God. And you don't believe in the resurrection of the dead. You don't believe in healing. You don't believe that God is there. And you think that you are so much a critical thinker. You are not a critical thinker. You are a perfect picture of what the world wants to create. When the servants of God, Mungu anatumia katika ishara na ajabu, you think that you are a critical thinker, kwamba these are drama, these are magics. No. You are a perfect picture of what the system ya uasi inatengeneza. You are not a critical thinker. You are just in another system that does not believe that there is God. You don't believe that there is God. You are taking your time to realize that there is no God. When men and women of God are preaching the message, you think that you are a greater critical thinker. You are looking for something and these people do not know that thing that you are finding. No, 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 no. There is something you have been fed. Kuna kitu umelishwa. Na hicho kitu kinapingana na elimu ya Mungu. It raises up your mind against anything that is called God. Kwa hiyo kitu tunachokiongea sio tu katika Christianity, sio tu katika Islamic, katika mpaka wapagani ambao wanaabudu kwenye miungu yao. There is doubt ambayo imekuwa penetrated kwa habari ya chochote kinachoitwa Mungu. Now, the gospel is the only way, the truth and the life. And it is not yet preached to these people, kwa sababu watu bado wanaibishia hata hiyo injili. Alafu hata kabla hajaipokea hiyo injili, ghafla kuna mtu ambaye ameingia ndani yao, ambaye ana nguvu ulimwenguni, ana nguvu kwenye media, ana nguvu kwenye chakula chao, ana nguvu kwenye madaftari yao, anawafundisha kwamba there is no God. There is no God. There is no God. He teaches them that there is no God. You are not a critical thinker. You are just a person in another system that is not of God. You are not looking for anything in God. You are looking for something to prove that there is no God. Compromise imekuwa kubwa. Ukihubiri tu habari za kuzimu, ukihubiri kwa habari za moto wa jehanamu, unapigwa mishale. Why? Because these people need messages ambazo ni sugar coating. When we teach about hell, when we teach about Gehenna, we are not making it to create fear to you. No, no, no. We are teaching the reality that is. But because science is teaching something of freedom and free will, ambacho haitaki submission power. When you teach this kind of message, a lot of people will come against you. Even the Christianity will come against you. They will come against you. Why? Because there is something that has been compromised in their minds. Kuna kitu kimekuwa compromised. The message of love is the message of the truth. And the truth tells all things. The truth views all things. It views all things. You are a perfect picture of what the age of science and technology has created. And as we are going forward, we will see a lot of things. Ukienda Amerika huko vijana wote wamekimbia kwenye makanisa. Wazee ndo wanafanya ibada. Why? They are the perfect figure of what the system wants.
They will need only what they, watakuwa wanataka vile tu ambavyo wanataka ndo vifanyike kwenye kanisa. We cannot be ruled by the people that are distorted in their minds. We have to preach the truth, and the truth alone will divide every piece of a lie. Why? Because we deny. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 5. Tunapingana na kila fikra ambayo ipo kinyume na elimu ya Kristo. Lakini angalia, tunapingana na fikra ambayo ipo kinyume na elimu ya Kristo. Kama Mkristo unapambana nayo unapopigana vita za kuhitaji vitu vyako kwenye maisha, alafu haujui fikra ambayo ipo kinyume na elimu ya Kristo ni fikra ambayo umeisoma tangia una miaka 7 mpaka umekuwa na miaka 20. Unaitafuta Biblia unapotaka msaada wa Mungu. Haujui kwamba kwa miaka zaidi ya 20, kwa miaka zaidi ya 17 umekaa kwenye mfumo ambao unakufundisha kwamba hakuna Mungu. Mmomonyoko wa maadili hautokei tu, no, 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 no. Unatokea kwa sababu kuna kitu kimeachwa. There is something that conscious of God is not there. It is not there. Neno la Mungu limekuwa compromised enough. Why? Because there is something umefundishwa. Maandiko yanasema by faith nothing is impossible. So a person of faith can live a life that is so much different from all human ambao wame comprehend. Anaweza kaishi maisha tofauti. Anaweza kaishi maisha tofauti. But when this person is not acting at the world, the whole world comes against the person. Nikakutolea mfano kwenye service iliyopita, kwenye mafundisho yaliyopita. Nikakwambia mtu leo akisema sinywi dawa anategemea jina la Yesu, wote tunamuona kana kwamba ni mlokole complicator. Wote tunamuona ni kwamba mlokole ambaye amecomplicate Mungu asielewe Mungu anafanyaje kazi. While the Bible says with faith everything is possible. Nothing is impossible. Everything is possible. Lakini science has not taught you like that. It has divided the authority of God. Imegawanya. Kuna vitu vya kumwamini Mungu kwenye maisha yako na kuna vitu ambavyo sio vya kumwamini Mungu kwenye maisha yako. Kuna mwingine ulikuwa unataka kazi ukuomba, ulienda na vyeti vyako kwa sababu unaamini kwamba vyeti vyako vinakupa kazi. Ukazunguka kupata kazi ndio ukajua kwamba there is a problem beyond vyeti, ndio ukaenda kumtafuta Mungu. Kwa hiyo uliamini vyeti vyako mara ya kwanza, haukuamini kwamba there is a God who can give you a work. Nini? We have been taught to reason like this. Tupunguze uchaji wa Mungu ndani yetu. Ni mfumo. Kabla mwana wa kuasi hajafunuliwa, lazima atengeneze followers ambao they have a supporting mindset kwa ajenda yake. Watoto wa Mungu wamefungwa matumbo yao. Ni kazi kwao kufanya conception ya uzazi. Na hili swala ni very spiritual, kwa sababu matumbo ya wana wengi wa Mungu yamefungwa, sio kwa sababu tu yamefungwa, kwa sababu ndani yao Mungu anategemea uzao ambao ni halisi. Na science inajua kabisa haya matumbo yamefungwa kwa sababu tumecheza na vyakula, tumecheza na plantation, tumetengeneza mahybrid ya kutosha, tumetengeneza vitu ambavyo vimedistort mifumo yao mpaka ya uzazi, imedistort reproduction. Ndio maana ukienda hospitali wanakuambia kula vizuri, lakini unavyoenda kula vizuri unakutana na vitu ambavyo ni hybrids. Na wanajua kabisa tutakapofanya hivi watashindwa kuzaa, na kwa sababu hawamtegemei Mungu 100%, watakuja tu kuchoma sindano za IVF because they have an agenda in this and they're creating this system. Na sometimes Mkristo akatoka akafundisha kwamba no, these the two babies are bad, utapigwa mpaka mawe, utaonekana ni mshamba, utaonekana ni mtu ambaye you don't evolve. Why? We are fighting this battle. We are protecting something. We are protecting something. Lakini sasa imeshatengeneza mindset mpaka kwa watumishi wa Mungu katikati hapo. Wenyewe ni wajanja kweli na wamestarabika na wameevolve. Lakini ukija kuangalia, they are a perfect picture of what science wanted to create. Because it is a system that creates people who does not believe in God.
If they believe of God, wanatakiwa wawe half half, yani. They should never trust in God, they should believe in God. Wao wanajua tu kwamba Mungu yupo, Mungu yupo. Yani Mungu yupo, mimi sipingani kabisa kwamba Mungu yupo. Lakini maarifa yaliyojazwa ndani yao, they don't, hayakubali kwamba huyo Mungu anasema Mungu yupo, yupo. And science love this kind of game. True worship in a philosophical age. Without the truth, you are distorted. Without the truth, you are a worship of darkness. Without the truth, maandiko anasema mpinga Kristo atakapokuja, watoto kwa wakubwa, wazee kwa vijana, tajiri kwa maskini, wote anawachota. Anatengeneza mfumo. Hakuna mtu ambaye akiambiwa sasa hivi unamwabudu Antichrist atakubali. Lakini kila mtu anamwabudu Antichrist kwenye mfumo kwa namna anayojua na mwingine hajui. Na ni bora ukajua mapema ili ujue jinsi gani unajitoa kwenye mfumo kabla huu mfumo haujakubatiza. Maanake wengi tuna toba ya mfumo wa mpinga Kristo, hatuna ubatizo bado. Na hiyo ndo pona pona yako. Ndio maana tukihubiri injili saa zingine inachoma na unarudi kwa Kristo. Lakini tunakuelekea sasa hivi, maanake wanatengeneza watu waliobatizwa katika mfumo. And this is where vita inapambana, vita vya wana wa nuru na vya wana wa giza inakuwa ni halisi sana. I pray for the grace of God and the intervention of the light of the Holy Spirit to the generations of the people that worship God. Katika jina la Yesu, I pray for the remnants of God, remnants of God. I pray for their protection. I pray for their protection. I pray for their protection in the mighty name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. I pray for their protection. I pray for their protection. I pray for their protection. I pray for their covering in the mighty name of Jesus Christ. Every kind of deception, I cancel it right now. I cancel it right now. Wale wenye vipawa na karama zako Roho Mtakatifu, ninawalinda kwa nguvu na uwezo wa kimaarifa wa ufalme wa mbinguni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wangu akubariki, akutunze na akulinde kwa uwezo wa jina la Yesu, nikiomba na kuamini, amen and amen.